Mtazamaji wa Ulinzi Channel, karibu ujionee ufunguzi wa mafunzo ya elimu ya namna ya kudhibiti sumukuvu, mradi kupitia TANPAC, ambapo mgeni rasmi ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele, na wanufaika ni maafisa ugani kutoka vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Mimi hapa naitwa Peter Luse, nyuma ya kamera yupo Athman Njaidi. Nikukumbushe tu kuweza kutufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz. Karibu.
Mradi huu ni mahususi kwa ajili ya kudhibiti sumukuvu nchini na unafadhiliwa kwa ubia kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benki ya Maendeleo Afrika na Mfuko wa Dunia wa kusaidia miradi ya usalama wa chakula, yani Global Agriculture and Food Security Program, GAFSP. Ni mradi wa miaka 5 ambao specifically umeanza utekelezaji rasmi umeanza mwaka 20 na tunatarajia uishe 2024.
Afande Meja Jenerali Rajab Mabele, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na mgeni rasmi kwenye tukio hili, ndugu Gundu Mibavu, Mkurugenzi wa Sera, Ubunifu na Utafiti toka Wizara ya Kilimo, ambaye pia ni mwakilishi wa Katibu Mkuu kwenye tukio hili, ndugu Crepin Josephat, mratibu wa mradi wa udhibiti wa sumukuvu nchini, Engineer Mohamed Kombo, Project Engineer wa TANPAC, ndugu Esther Masao, mkurugenzi wa usalama wa chakula, Luteni Kanali Kituhile, mwakilishi wa mkurugenzi wa idara ya kilimo na mifugo na uvuvi, makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu zetu wote, wageni wetu toka idara ya Wizara ya Kilimo na TBS kama tulivyodokezwa hapa, maafisa wakuu wote mlioko hapa, maafisa wadogo, senior NCOs, junior NCOs, askari, watumishi wa umma mlioko mahala hapa. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa tukiwa salama na afya njema. Natambua wengine mmesafiri toka maeneo mbalimbali kuja kushiriki mafunzo haya toka vikosi mbalimbali vya Jeshi la Kujenga Taifa ambavyo ni kutoka nchi nzima nadhani, natumaini. Nimesimama hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuwakaribisha sana wote mlioweza kufika kushiriki mafunzo haya, ndugu zetu wanaotoka Wizara ya Kilimo, wale wote wanaotoka vikosi mbalimbali vya Jeshi la Kujenga Taifa. Na lengo la tukio hili natumaini limeshaelezwa na mzungumzaji aliyetoka kuongea. Dhima ya wizara kuweza kuomba mafunzo haya ilikuwa yawe ya siku 5 kama sikosei, lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu na ratiba imebidi iwe siku 2. Lakini lengo kubwa hasa la Wizara ya Ulinzi kuomba mafunzo haya yawepo ni kutokana na uhitaji au tishio la tatizo hili la sumukuvu katika utunzaji na uhifadhi wa nafaka. Tunatambua kwamba taasisi yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni wadau wakubwa katika uzalishaji wa nafaka pamoja na mazao ya jamii ya mbaazi ambayo yanaathirika na tatizo hili. Kwa hiyo kuna umuhimu wa pekee wa kuendesha mafunzo haya ili kujenga uelewa wa pamoja kwa ajili ya kutatua tatizo hili.
JKT sasa wako kwenye malengo makubwa ya uzalishaji katika eneo la kilimo, na kwa hivyo ufahamu wa kutosha kwenye haya mambo unatakiwa kuwepo. Natumaini semina hii itakuwa ni msaada mkubwa kwetu kwa maana ya kuwezesha washiriki kuwa na uelewa wa kutosha kwenda kusaidia katika uhifadhi wa nafaka na kulinda usalama wa chakula nchini. Nisiwe msemaji sana. Jukumu langu la pili nadhani kumkaribisha Mheshimiwa Amini Afande mgeni rasmi ili aweze kutufungulia rasmi mafunzo haya na tuendelee na taratibu zinazofuata. Kwa hayo machache, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha Afande kwa tukio la kutufungulia mafunzo haya. Nashukuru sana, karibu sana Afande.
Ndugu Gundu Mibavu, mkurugenzi msaidizi wa sera, ubunifu na utafiti, Wizara ya Kilimo, lakini vile vile ndiye mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo katika shughuli hii. Ndugu Obadia Nyagiro, mkurugenzi wa Idara ya Sera na Mipango, Wizara ya Kilimo. Ndugu Crispin Josephat, mratibu wa mradi wa udhibiti sumukuvu nchini. Kanali Grasa Ng'wandu, mkuu wa Idara ya Viwanda, Ujenzi na Kilimo, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Maafisa wakuu mliopo hapa wa jeshi, maafisa wadogo, askari na watumishi wa umma ambao mpo, wakufunzi wetu wa mafunzo, wanahabari, waona mpo na nyinyi mnachukua matukio, mabibi na mabwana, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, niungane na wasemaji waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa nafasi ya kuwa hapa siku ya leo. Napenda kuchukua nafasi hii mimi binafsi hasa kumshukuru Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kwa kunikasimia madaraka haya kwa leo kuja kufungua semina hii muhimu sana. Alinielekeza kwamba nije nifungue kwa niaba yake. Yeye ana majukumu mengine, na kutokana na umuhimu wa mafunzo haya hasa kwa Jeshi la Kujenga Taifa alihitaji yeye mwenyewe aje kuyafungua. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo. Aidha, nichukue nafasi hii pia kuishukuru Wizara ya Kilimo kwa kukubali kwanza kutoa wataalamu kuja kutupa mafunzo haya muhimu sana. Wizara ya Kilimo ni wadau wetu, tupo nao katika maeneo mengi tukiwa tunashirikiana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Mwakilishi wa Katibu Mkuu, naomba unifikishie salamu zangu kwa Katibu Mkuu. Mafunzo haya ni ya siku mbili tu, ingawaje sisi tulipenda kuelewa zaidi, ndio maana tuliomba siku 5, lakini naamini wawezeshaji mmeweza kujipanga na kuona kwamba ndani ya siku mbili mnaweza kukamilisha yale ambayo yangeweza kutekelezwa kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo niwashukuru sana. Nimejaribu kupitia kile kitakachofundishwa. Ninaamini kitakuwa na matokeo chanya kwa mabwana shamba wetu pamoja na wasaidizi wao katika vikosi mbalimbali vya Jeshi la Kujenga Taifa.
Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na mafanikio mbalimbali linayoyapata limejikita sana katika kilimo, lakini lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tunatimiza adhima ya viongozi wetu wakuu wa nchi ambao wana dhamira kabisa ya kutaka kuifanya nchi hii kuwa ni ghala la chakula. Kwa hiyo tunazalisha chakula, tunazalisha mazao mbalimbali ya chakula, lakini vile vile tunafundisha vijana stadi za kazi, lakini vile vile tukiwa tumelenga kwenye kuwafundisha kilimo bora. Kwa hiyo naamini vijana hawa tunaowafundisha ni kundi kubwa sana ambalo likirudi kwao, likinaporudi katika maeneo waliotokea, na bahati nzuri wakiwa wamepata elimu kama hizi ambazo tunafundishwa sasa hivi kwenda na sisi tunaenda kuzitoa kwa wale vijana, elimu namna ya kutunza vyakula, tutakuwa tumefundisha kundi kubwa sana la Watanzania. Aidha, yapo makubaliano ya ushirikiano baina ya JKT na Wizara ya Kilimo. Makubaliano haya yalisainiwa tangu tarehe 26 Februari mwaka 2021, ambayo yapo katika maeneo mbalimbali ikiwemo teknolojia za uzalishaji mazao, uzalishaji na upatikanaji wa mbegu bora za mazao, kujengewa uwezo na kupatiwa elimu ya utunzaji wa mazao, ambayo ndio hiki kinachofanyika, kinachotegemewa kuanza sasa hivi kufanyika. Ni sehemu ya makubaliano ambayo yapo katika ule mkataba uliosainiwa tarehe 26 Februari 2021. Kupatiwa elimu ya tafiti na ushirikiano kwenye miradi ya maendeleo, masoko ya mazao ya kilimo na uongezaji thamani katika mnyororo wa mazao ya kilimo. Hayo yapo katika mkataba wetu. Kwa hiyo hichi kinachofanyika leo ni sehemu ya makubaliano hayo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Wizara ya Kilimo kwa kutekeleza makubaliano ambayo tumeisaini tarehe 26 Februari 2021. Mafunzo haya ninaamini yatakuwa na faida kubwa kwa mabwana shamba wa JKT na wasaidizi wao. Yatawajengea uwezo wa kuwa wakufunzi wazuri katika kueneza elimu ya udhibiti wa sumukuvu kwa vijana wanaohudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na wakulima wanaowazunguka katika makambi waliopo. Vile vile Jeshi la Kujenga Taifa watahakikisha kwamba wanazalisha mazao yenye ubora kwa ajili ya chakula salama kitakachotumika kwa vijana, mifugo na taifa kwa ujumla. Sasa kwenu nyinyi washiriki, niwatakie ushiriki mwema wa mafunzo haya, usikivu mzuri na muweze kuelewa nini kitakachokuwa kinafundishwa hapa katika hizi siku mbili. Nilikuwa napitia ile program, nikafika mwishoni, kuna sehemu nikaona kama kuna mtihani. Sasa mtihani huwa ni katika watu wote wanaofanya mafunzo ya ile yote, kumwambia mtihani ni kitu kigumu sana kwa watu, lakini naamini utakuwa ni mtihani wa kawaida, ni kupima tu umeelewa kwa kiwango gani hiki walichokuwa wamekufundisha. Kwa hiyo muwe wasikivu wazuri ili muweze kuelewa. Ninaamini mwisho wa semina hii ya siku mbili utakuwa na matokeo chanya. Aidha, baada ya mafunzo haya kumalizika na kurejea vikosini kwenu, kila afisa ugani awe na mpango madhubuti wa kutekeleza alichojifunza. Kwa hiyo msijifunze hapa halafu mkaenda kule basi ikawa ni kama vile mlikuja picnic. Hiki ulichojifunza hapa Kipangie mpango mzuri, na utakapokuwa kule mwe ni walimu wazuri kwa wanafunzi wenu ambao ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na majirani wanaozunguka vikosi vyenu. Mimi naamini kila mwalimu huwa anapenda matokeo chanya kwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo niamini kabisa wakufunzi hao wanaokuja kuwafundisha, kuwabrush katika elimu hii ya namna ya utunzaji wa vyakula kutoka TANPAC wataendelea kufuatilia nini mnakifanya kule mlipo. Na bahati nzuri tuna mkataba kama tulivyosema, tuna makubaliano. Kwa hiyo kuja kufuatilia kwenye vikosi wala hawahitaji kuniomba kibali cha kuingia kule, ni sehemu ya kazi yao. Kwa hiyo mimi wawezeshaji wetu ni washukuru sana, lakini vile vile nimewapa kibali mje kufuatilia kuona matokeo yanaendeleaje. Kwa kuhitimisha, niweze kusema tu, nirudie tena kuwashukuru Wizara ya Kilimo kwa kuandaa na kuja kuratibu kufanikisha uendeshaji wa mafunzo haya. Tutakiane mafanikio makubwa na mwisho wa mafunzo haya yawe na matokeo chanya kama tunavyotarajia. Baada ya kusema haya machache, napenda sasa nichukue muda huu niweze kutamka rasmi kwamba mafunzo haya mafupi ya ukufunzi ya siku mbili mnafundishwa, lakini mnafundishwa ili mkawe wakufunzi na nyinyi. Namna ya kudhibiti sumukuvu kwa maafisa ugani na nikiwa na maana ya mabwana shamba na wasaidizi wao katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa yamefunguliwa rasmi leo tarehe 27 Juni 23. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, naamini umejionea uzinduzi wa mafunzo ya elimu ya namna ya kudhibiti sumukuvu kupitia TANPAC, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele. Na naamini umenufaika kwa namna moja au nyingine na umepata elimu kwa namna moja ama nyingine. Nikukumbushe tu kutufuatilia upande wa mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja la Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.